Okay, na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka niwaelekeze faida ambazo hutokana na mti aina ya mkuyu. Mti wa mkuyu nafikiri unaufahamu, ni mti ambao ni prevalent, ingawa siku hizi mti huu unapotea, lakini ni mti ambao inatibu vizuri sana magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Na jina lake ambalo limezoeleka inajulikana kama fig tree, fig tree au mkuyu, lakini scientific name inajulikana kama Ficus carica, Ficus carica. Ya, nina tunda lake hapa. Sasa leo nataka nikuelekeze faida zake katika mwili wa binadamu. Hebu twende. Ya, na ndugu mtazamaji, kama unavyoona mti wenyewe ndio huwa hapa, inaitwa Ficus carica. So hii tunaita mkuyu. Ya. Sasa kama unavyoona huu mti inatibu magonjwa mengi sana katika mwili wa binadamu. Ya, kitu cha kwanza mti huu au mti wa mkuyu, matunda yake, hili ni tunda lake hili kama unavyoonekana, inatibu mtu ambaye hapati choo. Kwa hiyo inapambana na constipation, yani chronic, yani mtu ambaye hapati choo kabisa, yani unakaa muda mrefu, siku mbili, siku tatu. Haya matunda tunachukua matunda mazuri ya mti wa mkuyu. Hayo matunda tunaosha vizuri, then tuna blend au tunasaga safi kabisa, mtu anakunywa na utapata choo vizuri sana kwa kutumia fruits au kwa kutumia matunda yake. Na majani haya majani yake ni magumu sana, majani ya mkuyu. Haya majani ndugu mtazamaji, ukiyachemsha vizuri majani ya mkuyu kwa mtu mwenye tatizo la kisukari, yani diabetic type 1 na 2, aina ya kwanza na ya pili, atumia haya majani. Unachemsha vizuri, unapata glass moja kutwa mara mbili, angalau ndani ya siku 7 utapata matokeo mazuri sana. Lakini haya majani pia unayoyaona haya yanasaidia sana vidonda vya tumbo. Unaweza ukayasaga vizuri ukapata unga wake. Baada ya kuanika, unaweza ukaanika vizuri juani, alafu ukasaga ukapata unga, ukatumia kijiko kikubwa kimoja kutwa mara mbili kwenye maji ya moto mils 200, utapata matokeo mazuri sana kwenye upande wa vidonda vya tumbo. Na ndugu mtazamaji, huu mti unatoa utomvu. Unaona utomvu wake, utomvu wa mti huu ukiutumia vizuri inasaidia magonjwa ya ngozi, skin disease, skin condition, inasaidia sana na kuondoa na kuweka vizuri kabisa matatizo yote ya ngozi, yani maziwa yake au majani yake ukichemsha vizuri, magonjwa ya ngozi, sijui mtu anawashwa na nini, basi utakaa vizuri sana. Lakini pia ndugu mtazamaji, haya majani ukiyachemsha vizuri kwa mtu ambaye ana lehemu nyingi, high cholesterol, lehemu ni nyingi, Ficus carica au fig tree au majani ya mkuyu haya hapa yanasaidia sana kuweka vizuri, itaondoa lehemu kabisa ukiyachemsha vizuri. Huu mti unapotea, lakini ni mti ambao ni nzuri sana ambao Mungu alituletea kama dawa. Kwa hiyo unachemsha, cholesterol itaondoka vizuri. Lakini faida yake nyingine, inasaidia matatizo ya ini pamoja na bandama. Unaona, ini na bandama, siji mambo ya cirrhosis, liver fat content. Unaona, ukitumia majani haya ukiyachemsha vizuri, ndugu mtazamaji, utapona magonjwa hayo vizuri kabisa. Ya, huu ndio mti wa mkuyu. Haya majani ukiyatumia, nafikiri mti huu inaweza ikatibu magonjwa mengi sana ndugu mtazamaji, lakini kwa hayo machache nafikiri umejifunza. Ya, kwa maswali au kama unataka kujua zaidi, basi usikose kunitafuta, utakuta namba hapo chini ya itapendeza zaidi. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hizi. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.